Faman dhaqa alayhi rizquhu, yule ambaye riziki yake itakuwa ya tabu, yule ambaye riziki yake itakuwa ni ya shida, fa alayhi an yatadhakkara qawla nabiyi sallallahu alayhi wasallam, ni juu yake akumbuke neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, inna Allaha la yahmi abdahu almu'mina min ad-dunya, hakika ya Mwenyezi Mungu anamuhifadhi, anamlinda mja wake katika dunia hii. Wa huwa yuhibbuhu, na yeye anampenda mja wake kama huyo. Kama tahmuna maridakum at-ta'ama wash-sharaba, kama mnavyokwenda kukichunga na kukihifadhi chakula cha mgonjwa wenu na kinywaji chake. Takhafuna alaihi, mukawa mna hofu na uoga juu ya chakula kile ambacho atakila mgonjwa yule. Leo mfano tuna wagonjwa tofauti tofauti kwenye majumba. Mfano wa mtu ambaye ana ugonjwa wa sukari, huwa daktari anamwambia juu ya kuilinda sukari yako, juu ya kuihifadhi sukari yako isizidi kiwango kinachotakiwa. Basi moja kwa moja anatakiwa mgonjwa huyu ale chakula fulani, chakula fulani, na aepuke chakula fulani, chakula fulani. Bila shaka unapopewa maelekezo haya na daktari, unakuwa katika hali ya juu sana juu ya maradhi uliyokuwa nayo. Hiki chakula unachotaka kula kwa sasa, unajaribu kuangalia, je, ni chakula ambacho nimepewa na daktari, maelezo yake naweza kula? Ukiona daktari amekukataza, unasema hapana, kwa kuhofia afya yangu chakula hiki nakiweka pembeni. Lakini vile vile unaangalia chakula hiki, je, ninapokula kinaniongezea afya au maradhi? Ukiona ni vyakula daktari amekwambia kula, moja kwa moja unakula chakula kama kile. Maana yake unapokuwa unaichunga hali kama ile ya mgonjwa wako ili asiweze kupata madhara juu yake, hata Allah jalla fiula na yeye yupo makini, anakuhami na kukulinda wewe mu'min juu ya jambo lolote ambalo la madhara lisije likatokea kwa mu'min kama